Gari itachukuliwa, security itachukuliwa, mwenye anampikia itachukuliwa.
Akuimpeach. Akuimpeach. Akuimpeach.
So sisi tunasema tulisimama na wewe Rigathi Gachagua, lakini kuna wakati pia lazima ujiulize, mimi namsupport hapa, lakini area MP wake amesign aende.
Akuimpeach. Amesupport. Wewe ni nani?
Sasa mimi najiuliza, Gachagua, hata wewe mwenyewe umeona venye nimesoma na wewe hadi mwisho,
Ujiulize. Umechoka pia wewe.
lakini nimekuja nimeenda kwa history nikaangalia, mimi nakusupport, lakini area MP wako amesema uende.
Tupa chini migomba. Amekukataa. Hata wewe.
Inakaa hata mtoto akiwa na baba yake na baba ya mtoto anasema mtoto ni mwizi, mimi nasema mtoto wako si mwizi. Sasa najua penye unangoja, mimi pia nasema wazee wakae chini. Wazee wetu wa Kenya, Kenya iko na wazee. Wazee wa Kenya tuko na William Samoei Ruto, tuko na Raila Amolo Odinga, tuko na Uhuru Muigai Kenyatta former president, tuko na Kalonzo Musyoka, tuko na Mudavadi. Wakae chini watuambie hii Kenya yetu inaelekea wapi.
Wazee waende nyumbani.
Na before hiyo wazee wakae, tunaambia Rigathi Gachagua, nimesimama na wewe zaidi, lakini MP wako amekupinga. Haya ndio nyuma ya MP wako, wewe uende uone shida yako iko wapi kwanza. Mimi sijasema uende, enda ukae chini uone shida yako iko wapi, ndio at least urudi. Inaweza kuwa wewe mwenyewe huoni shida yako, lakini wale watoto wenu, watu wa kwenu washajua shida yako iko wapi.
Iko wapi? Ai.
So Gachagua, mimi nawaambia nyinyi kama watu wa serikali, before muende Senate, ma MPs washatumia pesa yetu, si ndio tunatoa tax hapa chini. Pesa yetu ndio imetumika pale, kama wabunge walikaa pale. Hakuna ya tena wale ma senators tena waende watumie nini? Tutoe tax tena pesa zetu kwa ma senators. Kama Gachagua wewe unaona wewe ni mbaya, basi enda tu. Kama wewe unaona before utolewe, at least upate ile monthly, upate salary yako.
Na kama aoni.
Na kama huoni shida yako iko hapo, yeye pia ni mwanaume, umejiamini, unangoja bado security, ulipigiwa kura, Gachagua maintain.
Anaenda nyumbani.
1 minute.
Mr. Speaker, asante. So wewe mwenyewe ndio unajua shida uko nayo ama shida huna. Na tukiongea na ndugu ya Yesu Kristo ambaye ni William Samoei Ruto, kijana ambaye ameokoka, amekuwa mtakatifu, amefanya dini, kijana ambaye amekuwa kwa dini akiwa mdogo kwanza hadi sasa hii, kijana ambaye anajua sheria ya Mungu, kijana ambaye hawezi kosea Gachagua kama hana makosa.
Bomba ametoa State House. Sasa hii bomba iko State House.
Tafadhali Ruto, kama ni ukweli Gachagua hana makosa, usimfanyie hiyo, itakufanyia hivi.
Ako na makosa.
Usijaribu kufanya hii kama unajua hana makosa.
Na kama ako nayo afanye.
Na kama ako na makosa, waje Mungu mwenyewe ampeleke nyumbani. Maybe ni shida yenye alifanya akiwa DO inamfuatilia, maybe ile Kenya aliupanda akiwa mzuri. So but Gachagua, tumesimama na wewe, wewe mwenyewe kama uko sure utaenda nyumbani, usingoje.
Time, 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 time.
Aende.
Na kama uko sure na hiyo kitu, kaa hapo.
Kamau.
Kamau, time.
Mr. Speaker, mimi namaliza nikisema watu wa Jacaranda, mimi sina kazi. Sijaongea vibaya, kama nimesema vibaya nisamee. Kama nimesema vibaya nisamee. Mimi niko hapa naomba tu kazi.
Ulipita na grade gani?
Mimi pia ni orphan, venye Gachagua ni orphan.
Ulipita na grade gani?
Mimi nimefanya form 4.
Ulipita na grade gani?
Mimi nikaenda hadi
Peana namba, peana namba.
Wewe mtu wa class 3 unaona mtu wa form 4.
college nimemaliza. So tafadhali ule ambayo anaguswa, unanipea kazi nikipata.
Ulipita na grade gani? Useme grade upewe kazi.
Grade nini? Grade nini?
Yaani ile alama ulipata kwa mtihani.